Kama sehemu ya kuendelea na utaratibu wa maandalizi ya Simba Day, inawezekana hii ikawa ni interview ya mwaka ambayo inakwenda kufanyika muda mchache ujao kutoka sasa, na nakujuza itakuwa ni saa 2:30, na hivi kutoka hivi sasa ni muda mchache sana, na hivyo watakutana hapa kuweza kujadili kidogo. Ikumbukwe kwamba Haji Sunday Manara aliweza kuhutubia taifa kupitia waandishi wa habari pale Serena, na alieleza mengi sana kuhusiana na utaratibu utakavyokuwa, lakini akamtaja msanii Diamond Platnumz kwamba atakuwamo katika tamasha hilo kuweza ku perform ama kuweza pia kutoa show katika siku hiyo ya Simba Day, ikiwa ni moja ya jambo kubwa pia ambalo nadhani litaweza kuwaleta karibu pia mashabiki wengi wao kila kupata msukumo juu ya jambo hilo. Lakini sasa unaambiwa waungurumapo Simba mcheza nani? Na unaambiwa sasa asubuhi ya hii leo Simba Sports Club kupitia mwenyekiti wake Mohamed Dewji na msemaji wao Endela Boss Haji Sunday Manara pamoja na Simba Diamond Platnumz wataunguruma kwa pamoja ndani ya Sports Arena ya Wasafi FM. Unaelezwa kwamba usikose hii interview inayodaiwa kwamba ni interview ya mwaka kuanzia saa 2:30 kupitia radio ya Wasafi, na hivyo pia kuweza kuweka bayana, pia watakuwa live kuweza kuangalia kila kitu kinakwenda sawa, na tutakujuza yote ambayo yatachukua nafasi. Unaambiwa ni live exclusive interview kwa kiasi kikubwa ambayo inamkutanisha Mohamed Dewji, Diamond Platnumz pamoja na Haji Sunday Manara kwa pamoja wakiwa wanazungumza masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea kwenye siku ya Simba Day ambako wote hawa ni wahusika. Haji ni ofisa habari ama mkuu wa idara ya mawasiliano pale Simba. Mohamed Dewji ni chairman ama ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba. Lakini Diamond ni msanii ambaye ataperform ama atatoa show nambari 1 pale katika dimba hilo la Mkapa Stadium, na hivyo pia kwa kushirikiana uwanja wa Uhuru kama ambavyo yameweza kuelezwa. Na hivyo utaratibu ulivyo ni kwamba kwa pamoja kuzungumza, lakini mara baada ya hivyo ni kwamba kuzungumza kwao ama kuhutubia kwao ni kuweza kuweka mambo sawa. Diamond ameposti na kuandika kwamba saa 2:30 asubuhi mimi Mohamed Dewji na Haji Manara tutakuwa live kwenye kipindi namba 1 cha michezo Sports Arena 88.9 Wasafi FM, huku pia kikiruka live kwa Wasafi TV. Hakikisha pia unasikiliza na kutazama, maana kuna habari nzito kweli kweli. Simba Tanzania, this is Simba, taifa kubwa, another level, nguvu moja, Simba Day. Haya ni maneno aliyoweka, lakini pia kuwatagi watangazaji na wachambuzi wa kipindi hicho wote ambao kwa kiasi kikubwa pia amemtaja hapa Mkule Yusuf, amemtaja Abdallah Ahmed, amemtaja pia Maulidi Kitenge, Edo Kumwembe, George Mbangile, Ricardo Momo, Kawamba Junior, lakini pia Bintu Suleiman Mkatashombo, Paul Mkali TZ, lakini pia Joe Job, ambao wote hawa ni wahusika na ambao wanakihost na kukisimamia kipindi hichi cha Sports Arena. Kwa hiyo kutakuwa na jambo lao hapa ambalo watalizungumza. Haji ameweza kuposti, lakini pia ameweza kuposti hapa Mohamed na kuweza kuandika Chibu na ameandika Chibu and more asubuhi saa 2:30, muda mchache kutoka sasa, ndicho alichoweza kukiandika, na ni kama ameisupport hiyo content na kuweza kuipeleka kwenye level kubwa zaidi, na kwa kiasi kikubwa hili nadhani pia tuna jambo la kujifunza zaidi kwenye soka letu kwa level ambayo mambo yamefikia na mengine mbalimbali. Lakini pia Haji Sunday Manara ameposti cover inayomuonesha Diamond akiwa kwenye hilo cover ikiwa imeandikwa Diamond Platnumz Live Simba Day 2020 Agosti 22, na kuandika mwanamuziki maarufu kupita wote Afrika Mashariki na Kati na msanii mkubwa zaidi kuwahi kuzaliwa Tanzania ataongoza jopo la wasanii kusindikiza tamasha kubwa zaidi la kimichezo Afrika Mashariki la Champions Week siku ya Jumamosi hii. Lakini mwamba huyo pamoja na msemaji wa ulimwengu asubuhi pia ya hii leo watakuwa na jambo lao. Chonde chonde, usikae mbali na radio yako, nchi inasimama tena. Simba plus Simba ni mnyama, ndivyo alivyoandika Haji Manara kwa kiasi kikubwa, wakati akiweka bayana pia na kuendelea kuhakikisha kwamba utaratibu unakaa sawa.
na naamini uko vizuri kuweza kufuatilia ile itakayochukua nafasi, lakini pia nitakuwa na wakati mzuri sana wa kukujuza na kufahamisha kuhusiana na kitakachochukua nafasi, kitakachozungumzwa pale katika review. Yote haya utayapata moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa taarifa mbalimbali zinazokuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Simba inakutana na Vital O kwenye mchezo ambao utachezwa katika kilele cha Simba Day tarehe 22. Baada ya hapo, kama kabla ya hapo, kutakuwa na burudani tofauti tofauti, wakiwemo wanatajwa wasanii kama Diamond, Tundaman, Meja Kunta, lakini pia amemtaja Mwasiti, nimemsikia Twanga Pepeta Band ambao watakuwepo kuweza kutoa burudani na baadhi ya watu wengine mbalimbali mashuhuri ambao watahusika na kuweza kufahamu tukio hilo litakuwa ni la aina gani. Pia ni moja ya vitu ambavyo inabidi kuendelea kufuatilia moja kwa moja. Kumbukwe Simba wanajinasibu kuweza kutumia viwanja viwili, kwa maana kwamba uwanja wa Mkapa Stadium lakini pia uwanja wa Uhuru wataweka screens kubwa kwa ajili ya mashabiki watakaoingia pale, watakaotoa shilingi 2000 waweze pia kutazama shughuli zinazoendelea kunako dimba la Mkapa. Kumbuka watatambulishwa wachezaji wapya kwa mara ya kwanza, lakini pia kitatambulishwa kikosi kizima kitakachotumika katika msimu wa 2021. Hapa ndipo ambako pia tutafahamu nani kaachwa, nani hatokuwepo katika msimu ujao wa 2021. Hayo yote tutafahamu kupitia siku ya Simba Day. Hii ni kubwa kuliko wenyewe wanaita another level, nguvu moja. Tukutane wakati mwingine tena kutazama taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha pia kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, nikuambie kongole sana, naendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali. Utaendelea kupata uhondo, uchambuzi pamoja na maelezo ya kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nchini kwetu Tanzania. Kumbuka usajili bado unaendelea na baadhi ya timu zinaendelea kusajili. Simba wamefunga, lakini Young Africans bado michakato inaendelea na naona mambo yanakwenda kadiri ambavyo wenyewe wamepanga, na wamedai kwamba kocha wao mpya atapokelewa siku ya Jumamosi pamoja na Senzo Mbatha Masingiza wakati wanatokea Afrika ya Kusini, na hivyo atakuwa anaambatana kwa pamoja. Ni nani? Tusubiri kuona bana.